Haya yanajiri huku ndege ya rais iliyombeba Rais William Ruto kwa sasa ikipaa juu ya Oman ikielekea Dubai kwa hafla muhimu. Kulingana na rada ya ndege iliyoshirikiwa na mwanahabari Mwangi Maina, ndege hiyo ya rais inaonekana kutoka Kenya ilipokuwa ikielekea Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Kulingana na mwanahabari huyo, Ruto huenda akaelekea Dubai kwa toleo la 11 la mkutano wa kilele wa serikali za dunia WGS. Mwangi Maina amehoji ni kwa nini mkuu wa nchi alirudi nchini kisirisiri bila kuarifu nchi na kuondoka tena kisirisiri. Nikinukuu, "Kenya Kwanza iko angani kwa sasa, inaruka juu ya anga ya Oman. Rais William Ruto huenda anaelekea Dubai kwa toleo la 11 la mkutano wa serikali za dunia WGS. Kwa nini arudi kwa busara kutoka Japani na kuondoka bila kuarifu nchi?" Mwangi Maina alisema. Kupitia akaunti yake, Mwangi aliweza kuchapisha hivi: "Kenya One is airborne, currently flying over at Oman airspace. President at William Ruto likely heading to Dubai for the 11th edition of the World Government Summit WGS. Why return discreetly from Japan and depart without notifying the country?" Ikumbukwe kwamba mkuu wa nchi Rais William Ruto alikuwa nchini Japan kwa ziara ya kiserikali ambapo alikuwa na mkutano na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na baadaye kufanya mkutano na mfalme wa Japan na Empress. Ikulu ilikuwa bado haijafichua iwapo rais alikuwa amerejea nchini. Je, ni sawa kwa rais wa taifa hili kuficha safari zake za ng'ambo au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.